Jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Karibuni nyumbani kwa Bwana. Karibuni mezani pa Bwana. Amen. Kama utaweza kuandika, it's well and fine. Kama utaweza kurekodi, it's okay. Ni wakati ambao mimi na wewe tunakwenda kukaa miguuni pa Yesu kusikia kile ambacho anasema na sisi kwa habari ya maisha yetu. Kwa hiyo ukiandika itakuwa vizuri zaidi. Ukisikiza itakuwa vizuri zaidi pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi kipekee huwa nikisikiliza ndio huwa vinakaa vizuri. Kama unaandika afu uende kupitia, maana yake tena inakuwa haina maana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kanisani ni sehemu ambayo tunakwenda kurenew au kuhuisha roho zetu, si ndio eh? That's why we are here. Biblia inasema wenye afya hawahitaji tabibu, si ndio? Bali walio hawawezi. Kwa hiyo if someone asks you why are you going to church? Naenda kwa sababu mimi ni mgonjwa, nahitaji kutibiwa kila siku. Bwana asifiwe. Mwambie pia Mungu hajamaliza nini? Uumbaji wake. Kwa hiyo kila siku natengenezwa kuwa mpya mpaka nitakapoilisi mbingu ya Bwana Yesu, si ndio eh? Haleluya. Amen. Kwa hiyo tumekuja kujifunza, tumekuja kumsikia Bwana anasema nini. Siku ya leo tutajifunza kuhusu na kichwa kinaitwa dhambi. Andika tu dhambi. Yes, andika tu dhambi. One of the great thing ambacho kinatustopisha au kinatuzuia watoto wa Mungu ni dhambi. Bwana asifiwe. Najua neno dhambi sio kitu kigeni masikioni mwako. Ni kitu ambacho umekisikia sana na kila wakati. Inaweza hata mimi nisio wa kwanza kuongea kuhusiana na dhambi. Lakini moja ya vitu ambavyo kimeua wafalme, kimeshusha na kuangusha watu wakubwa, wameshindwa kufikia hata hatima ya maisha yao ni dhambi. Bwana asifiwe. Dhambi imekuwa ni mpaka mkubwa kati ya wewe na Mungu. Biblia inatuambia tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa nani? Ukisoma Mwanzo 1:26, si ndio eh? Walikuwa ni roho za Mungu zinasema kwamba na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini na wanyama wa wapi? Si ndio eh? Kwa hiyo kupitia hicho tukapewa ufalme, tukapewa miliki ya kuwa wana wa Mungu, tukapewa haki. Lakini kilichotufanya tukae mbali na hiyo haki ya kuitwa wana Mungu ilikuwa ni dhambi. Bwana asifiwe sana. It was a sin. Kitu cha kwanza utambue katika maisha yako ya kwamba dhambi ni roho kamili. Dhambi ni roho kamili. It's a spirit. And in our life, whenever you see something happening, behind it there is a spirit. Yaani kitu chochote ambacho unakiona, iwe ni sauti, iwe ni mwanga, iwe ni vitendo, nyuma ya hicho kitu kuna roho imejificha nyuma yake. Na hakuna roho tatu, roho ziko mbili. Bwana asifiwe. Lakini zote ni roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema dunia na vyote viijazavyo ni mali ya nani? Manake hata roho ile ya shetani ni ya nani? Yesu ndiyo mfalme, aliumba kila kitu. Manake hata ile anaimiliki. Ni kwamba Satan misused the power of God. Katika Biblia haisemi kwamba shetani alivyotupwa ulimwenguni alinyang'anywa nguvu zake. Inasema hivyo? Alisema hivyo? Hapana, alitupwa duniani, manake the power ambayo alikuwa nayo, nguvu na utukufu, alishuka navyo chini. Nowadays he misuse it to violate us. Bwana asifiwe sana. Na huyu ndiye mwanzilishi wa dhambi duniani. Yeye ndiyo muasi wa kwanza ambaye aliingiwa na tamaa ya kutaka kuchukua nafasi ya Mungu. Ndivyo Mungu akamtupa chini. Hiyo ndio ilikuwa origin ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Tukianza kusoma historia ya shetani ilivyokuwa ni historia ndefu, lakini in summary we understand kwamba Satan was the first one to violate God's presence. Alikuwa ni mtu wa kwanza, ilikuwa ni roho ya kwanza kumsaliti Mungu. Alikuwa ndiye muovu wa kwanza, akatupwa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
So katika hicho hapo tunaona kwamba hivi huyu Mungu ambaye tunamtumikia pasipokuwa na roho na usafi hatuwezi kumuona, kwa sababu yeye ni nini? Ni roho. So tunaposema dhambi ni roho, manake katika ulimwengu wa kiroho, Bwana asifiwe, kuna ulimwengu wa mwili. Okay, tusiende mbali kwanza. Kwa definition ya haraka, dhambi ni kitendo kutenda kinyume na sheria au mapenzi ya Mungu au amri ya Mungu. Simply ni kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu, sheria au amri ya Mungu, yani kwenda kinyume na Mungu, against God's will, kinyume na yale ambayo Mungu anapenda uyafanye. Hiyo tunaita nini? Ni dhambi. Bwana asifiwe. Na nikwambie sio kila ambacho hakijaandikwa kwenye amri 10 basi ni dhambi, na sio kila dhambi imeandikwa pale kwenye amri 10. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine ukifanya doesn't feel right, lakini haijaandikwa kama ni dhambi, si ndio? Si ndio? Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ukivifanya they doesn't, sio dhambi na hamna sehemu ambayo umeandika, lakini when you do it, it doesn't feel right. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. If ukiona you think something you are doing is wrong and you feel right or you don't doesn't feel any guilt in yourself, umekufa. Your spirit is sleepy or is dead. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. If you see umefanya dhambi na ndani mwako husikii hukumu, manake roho yako imefanyaje? High sensitivity imekufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. So kwa kusema hivyo, manake katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa mwili, kama tunavyoona huku katika ulimwengu wa kimwili na rohoni hivyo, kuna ulimwengu mwingine wa kiroho. Bwana asifiwe. So kuna shift na exchange kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Mwanadamu ameumbwa kwa partition tatu, katika namna ya mwili, katika namna ya nafsi na katika namna ya roho. Bwana asifiwe sana. The most part ambayo mimi naiogopa na ni part ambayo naiheshimu zaidi ni part ya nafsi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hii imekaa as intermediate to regulate the incoming and outgoing things, incoming and outgoing spirit. Bwana asifiwe. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe. Maarifa yanachakatwa hapa kwenye nafsi, na nafsi ndiko ambako kuna moyo, kuna ubongo huu wa kufikiria, ufahamu, utashi. Haleluya. Hapo ndipo kwenye nafsi. Uchungu, hasira, wivu, vyote vinatoka wapi? Katika utashi. Haleluya. Haleluya. Manake hapa ndipo kwenye kuchagua na kufanya maamuzi. Kati ya kitu ambacho nimekiogopa kwenye Biblia ni Mungu kutupa namna ya kuamua vitu, kutupa utashi wa kuamua. The one thing ambacho tunatofautishwa na binadamu na wanyama ni kwamba sisi tuna utashi, tuna uelevu wa kuchanganua mambo. That's a very dangerous part of us. Kwa sababu katika hicho Mungu aliachia a free will kuamua nini unakitaka ufanye. Have you ever asked yourself, kwa nini Mungu kama alifahamu, we know that he is Alpha and Omega, kwa nini aliruhusu katikati ya, kama alijua kwamba hawa watu nikiwaekea mtunda wa mema na mabaya watakula, why should I put it? Kama najua matokeo, mimi si ni Alpha na Omega, maanake nafahamu mwanzo na mwisho, lakini still bado nikaweka ule mtu, kama najua watachuma, watakula na watafanya dhambi. Aliachia namna ya sisi kufanya maamuzi, kuchagua. Akasema mbele yako nimeweka nini? Uzima na nini? Si ndio? Kaweka baraka na nini? Lakini anakuja kulicommend kwamba basi chagua nini? Uzima, si ndio? Bwana asifiwe. Maanake katika sehemu ambayo tumepewa kuamua ni katika nafsi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So kwa ujumla hiyo ilikuwa general terms ya dhambi, kwamba dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa tunakwenda kuangalia, nimeanza kuelezea the mchakato mzima mpaka mtu anafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka you are committing a sin, what's happening behind? First of all, nimekuambia kwamba dhambi ni roho kamili. Bwana asifiwe sana. Na ni roho ambayo inakuja kwa namna ya kwenda kuharibu. Amesema mwivi haji ila aharibu na kubomoa, si ndio? Manake nia ya dhambi ni kuharibu, ni kubomoa na kusambaratisha. Hiyo ndio nia ya kwanza ya dhambi. So katika mgawanyiko huu wa mwili, roho na nafsi, kitu cha kwanza ambacho kinaanzia katika mwili. Ni roho, lakini ina present katika mwili ili kukushawishi ufanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Katika zile amri 10 na sheria zote hakuna sehemu ambako wameandika usivae sketi fupi. There is no that, hamna hiyo sehemu, si ndio? Si ndio jamani? Kuna sehemu imeandikwa hivyo? Hapana. Lakini kuna vitu ukivifanya sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ukivifanya sio sahihi, lakini havijaandikwa kwamba hivi ni dhambi. Sometimes we define dhambi kwa sababu ya matokeo yake. Kunywa pombe inaweza kuwa isiandikwe kwamba sio dhambi, lakini matokeo ya kunywa pombe ni nini? Ukishakunywa pombe kinatokea nini? Ukishapanda juu ya meza, nini kinatokea? Nini kinatokea? Kutukana, si ndio? Ndio yale ya Nuhu. Nuhu anafika sehemu amekunywa mvinyo mpaka anafanyaje? Anaachia laana kwa watoto, lakini ilikuwa ni nini? Pombe, si ndio? Sasa unakuja kupata madhara watoto kwa kupewa laana kwa sababu ya pombe zake, si ndio? Kwa hiyo kumbe sometimes we not define it kwa sababu katika amri za Mungu. Sometimes matokeo ya kile ambacho unakifanya ni nini? Ukikipa muda mwingi kitu zaidi ya Mungu tayari ni dhambi, umekwisha kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani chochote kile ambacho unakipa kipaumbele na muda wako mwingi zaidi, ukikipa nafasi, manake umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, umeabudu miungu mingine. One of the thing ambacho Mungu anakithamini zaidi ni maisha yako na wakati katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa na rafiki yangu nowadays, kama simpi muda, simpendi. Kama simpi muda, sijampenda katika moyo wangu. The only thing ambacho cha thamani mtu kukupa ni muda wake. Kwa sababu maisha yetu yamekaa katika time frame ya masaa na miaka. Kama nimepangiwa miaka 75, ukaniomba saa moja uongee na mimi, nimekupa sehemu ya maisha yangu. You have to respect it. Bwana asifiwe. The same applies, Mungu anatamani aone sehemu ya muda wako ya maisha aliyokupa unampa. The friendship has to be mutual. I give, you give. I receive, you receive. From me, from you. Si ndio? Manake usiponipa muda wa mawasiliano mimi na wewe, nothing gonna happen. There is no such relationship. Hakuna kitu kama hicho. Bwana asifiwe. Sasa katika huu mlolongo mzima wa mwili na nafsi na roho, kuna namna ambayo as we say kwamba roho, we say dhambi ina roho nyuma yake. Bwana asifiwe. Even me, I'm talking to you right now, there is a spirit behind my voice. Biblia inasema hivi, yamkini zipo sauti nyingi duniani, lakini hakuna isiyo na nini? Isiyo na maana. Maana kila kitu kina maana nyuma yake. Hata today unapotuona hapa, ilishaandikwa katika ulimwengu wa kiroho kwamba today we'll be here, we're going to declare something about our life. Hallelujah. So anything that you see, there is a spirit behind it. So katika natakwenda kufafanua kidogo katika namna hii. Katika mwili kuna milango ya fahamu. Katika mwili kuna milango ambayo hii tunaweza kusema ndo receptors ya kila kitu, kusikia na kuona. Kuna milango mingi, lakini katika hii ndiyo inateka ufahamu. Bwana asifiwe. Haogopa kitu chochote ambacho kinateka ufahamu wako. That's the pure spirit behind it. Ni bora kiteke mwili lakini sio ufahamu. Ogopa kitu ambacho kinateka ufahamu wako. Run it. Run away. Kama ni Bongo Flava, run it. Bwana asifiwe. Imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Mungu. Maanake the more you hear it, the more imani inatengenezeka ndani mwako. Vice versa is true. Ukisikia shetani, yatafanyaje? Yatajengeka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunaona na kusikia, si ndio? Ndio maana muda mwingine unaambiwa hivi, mtu akikwambia uwezi, kataa katika jina la Yesu. Kwa sababu ubongo umesikia tayari, unaanza kuchakata. Na trust me, 95% ya mambo ambayo unayafanya umekwisha kuyafikiria. Anything that you are conducting or you are doing, umekwisha kukifikiria. Maana it come in your mind, ubongo wako ukachakata. Mtaniambia usiku wa leo au wa kesho au kesho asubuhi, mtaimba hapa, umenibeba, si ndio? Umenibeba, kwa sababu ubongo umeshasikia. Umesikia mara nyingi nyingi. Hii nyimbo umekuwa umekisikia mara nyingi nyingi, utaimba kwa sababu ubongo. Na Biblia imesema hivi, kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, bali kifanyaje? Kitokacho. Manako yanayoingia ni mengi zaidi, machafu na masafi. Lakini watu will define kwamba umefanya dhambi yatakayo kutoka baada ya hayo. Manake matokeo ya kile ambacho umekifanyaje?
Haleluya. Haleluya. Maanake what to see katika mwili ni kuhandle kitu ambacho unakisikia au unakiona. Bwana asifiwe sana. Najua wale wenzangu mpo wa Bongo Flavors, wa movies, si ndio? Si ndio eh? Haleluya. Najua zaidi ya asilimia 80 tunasikiza Bongo Flava. Si ndio? Si ndio? Ha? Si ndio eh? Kitu cha kwanza katika zile nyimbo, aliyeimba ni nani? Kambeba nani nyuma yake? Maneno gani yameimbwa? Ah, mimi tunapenda tu zile mdundo amapiano tiki chiki chiki chiki, napenda tu ile. Ameimba nani? Nini kimeimbwa katika Bongo Flava? Trust me, you are going to do it. You are going to do it. The way it repetitive, power, power, naishiwa power. Alafu unakuja hapa una declare, mimi ni mshindi, nina nguvu ndani mwangu. Ukitoka hapa power wapi? Umeshaishiwa. So umekiri umeishiwa? Si ndio? Si ndio? Amesema mwenyewe, Biblia imesema nimeweka ushindi na nini? Nimeweka uzima na nini? Na mauti. Manake you declare by your mouth. Kuna nguvu kubwa kwenye ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Manake the way you pronounce it, it's going to happen. Listen to me. Popote ambako kuna Mungu, shetani yupo hapo hapo. Kitabu cha Ayubu kinasema hivyo, si ndio? Wana discuss, unamuona mtumishi wangu Ayubu alikuwa wapi? They were in the same place talking about mtumishi Ayubu. Manake you are here, shetani yupo hapa. Trust me, yupo. He's here na ananisikia hapa, yupo. Bwana asifiwe. So the more you declare it, the more you speak it out, it's going to happen. Kwa sababu kuna roho za kipepo zipo kusubiri kutimiza maneno unayoongea, na kuna malaika wa Mungu ambao wapo wanasikia maneno yako wayatimize. Litakalofungwa duniani limefungwa wapi? Manake mbinguni they hear from us, what are you talking about your life? Ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Hallelujah. Hallelujah. Manake the more you speak about yourself, it's going to happen. Kaini anaambiwa hivi, dhambi iko mlangoni inakuotea. Iko mlangoni na kufanyaje? Inakuotea. Manake unajua kitu kinachokuotea, eh? Yaani kimekaa hivi. Yaani ukifanya tu hivi umeisha, si ndio? Si ndio? Manake ukifanya kidogo tu umekwisha. Dhambi iko mlangoni mwako. Lakini pia Biblia imesema hivi, shetani anazunguka zunguka kama simba akitafuta nini? Manake anawinda. He is hunting. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So katika namna ya kuwinda, akisikia umesema ah, mimi nimeshakufa, anaanza kuimplement uliyoyaongea. He is starting to implement what are you talking about. The same applies katika roho wa Mungu. Ukitamka anasubiri utamke uzima atimize. Anasubiri utamke ushindi atimize. Anasubiri utamke uzima atimize. What are you unasubiri ni kutamka uzima? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uzima na mauti vipo katika uwezo wa ulimi wako. Kutamka ushindi, kutamka uzima katika ulimi. Listen to me. Tukisoma nafikiri ni Matendo, yes. Matendo ya Mitume 19:15. Moja nisomee. Matendo 19:15. Yes. Mike. Naombeni Mike. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sijui kwa nini sifuati nilichokiandika. Sitaki kufuata hivyo. Tuendelee. Naomba nisomee Matendo 19.
Neno la Mungu linasema, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Yes. Yes. Yesu tunamfahamu na Paulo tunafanyaje? Listen, mapepo they recognize who you are. They know who you are because they are in spirit. Wachawi wapo katika roho, nisikufiche. Wachawi they are in spirit. Bwana asifiwe. So you can't conquer something which is in spirit if you are not in spirit. Kilichozaliwa kwa roho Ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Maanake roho zinakutana. Kama nilivyokuambia kwamba katika ulimwengu huu tunaouona kuna ulimwengu wa roho nyuma, kuna mapambano yanaendelea. Bwana asifiwe sana. Manake you can't overcome a spirit without being in a spirit. Bwana asifiwe. Tofautisha vitu viwili. When I declare about my life, Roho wa Mungu anayatimiza. Malaika wa Bwana wapo kazini kutimiza kile ambacho nakiongea. When I declare mambo ambayo ni kinyume au ni mabaya katika maisha yangu, kwa kujua au kutokujua, mapepo wachafu wanayatimiza ninayoongea. Lakini kuyashinda mapepo machafu lazima nina nguvu ndani mwangu. There has to be power in me to overcome or to conquer the spirit. Mapepo yanasemaje hapa? Yesu tunamjua, si ndio? Paulo tunamjua. Who are you? Samahani jamani, nisamehe. Wewe ni nani? Si ndio eh? Msije mkanishikilia hapa. Who are you? Si ndio? Wewe ni nani? Mapepo yanaulizana wewe ni nani? Maanake ndani walikuwa wanaona, they are scanning. In you we don't see the spirit, any spirit. Yani hatuoni wewe wa kwetu. Maanake hata mapepo they asking wewe wa kwetu hapo, wa Paulo au wa Yesu? Hawaelewi uko wapi. They don't know where are you. Ungekuwa ungeambia ungefanyaje? Ungekuwa ungeambia ungefanyaje? Maana katika ramani yao hawakuoni na kwa Mungu hawakuoni pia. Because they know wana wa Mungu wanajulikana na wakwao wanawajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So dhambi ikishaingia ndani mwako, Bwana asifiwe, katika njia hizi kusikia na kuona. Bwana asifiwe. There is a spirit. Mimi kuna siku nilikuwa nasikiza nyimbo ya Michael Jackson. Ilikuwa inaitwaje? Niliimba ile nyimbo. Ilikuwa inaitwaje? Michael Jackson or something? Yes, ilikuwa Michael Jackson. No, Chris Brown. Chris Brown. Yes, naikumbuka. Niwaimbie? Niwaimbie? Amtaki? Okay. Hii nyimbo amtakuwa mnaifahamu, nyinyi si vijana wenzangu. Sasa jifanye ufahamu. Nisaliti hapa hapa. Inaimbwa hivi. Mimi nilikuwa napenda the way Michael Jackson, nani? Chris Brown anavyocheza, si ndio? Mdundo ulivyokaa, inaanza hivi. Din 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 din. Mnaifahamu eh? Mnaifahamu, si ndio? Hamuifahamu? Who are you? Hamuifahamu hii nyimbo? Mimi nilikuwa na inavyoanza nilikuwa naipenda. Din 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 din. Niliimba ile nyimbo. Niliimba. Na kwenye harusi ya mjomba wangu tulicheza. Tulikuwa mimi nilikuwa stage show eh. Tulicheza. Ili nikaa kichwani ile nyimbo. Nilikuwa naimba kila wakati. Kila wakati nafanyaje? Naimba. Inashawishi kuendelea kusikiliza. Trust me. Inashawishi kuendelea kusikiliza. Moja ya sifa za dhambi na tabia ni kushawishi. Dhambi hailazimishi uifanye, inakushawishi kwa namna ya macho, uzuri na muonekano. Ngoja nikwambie, vitu vya dhambi vinavutia nyie. Vitu vya dhambi vinavutia sana. Ngoja tuingie huko. Andika tabia za dhambi. Tabia za dhambi. Namba 1. Dhambi huwa hupenda kujificha, huwa ni asiri. Sifa ya dhambi huwa inajificha, huwa haitaki kujionyesha. Bwana asifiwe. Mkiona kitu ambacho mnakifanya kipo mnafanyia gizani, you have to ask yourself, what are you doing? Bwana asifiwe. If you see something you are doing in the dark, ask yourself, what are you doing? Yaani ukiona kuna kitu, yani scan in your life, chochote kile ambacho unakiangalia unaona, mbona kama naona kuna mkakasi fulani, watu wakiniona. Ukisema tu watu wakiniona. Yaani ukishafikiria watu wakiniona, basi kwisha. Si ndio eh? Si ndio? Lakini something you are doing freely, si ndio? Unavaa safi, unaenda darasani, unafaulu, unafanya hivi, unatembea, unaimba. Unajua kabisa hivi hamna ambaye atafanyaje? Ataniuliza. Bwana asifiwe. Na trust me, we humans, Binadamu, we are so sensitive katika mambo mabaya. Nafikiri kama ambao mmeingia darasani mnakuwa mna experience. Mwalimu akichapia tu ndo unaamka usingizini. Akichapia tu ndo unaamka usingizini. We are so sensitive katika makosa ya wengine. So, dhambi huwa ni ya siri. Kwa mtu akiwa na siri nyingi, maana yake ana dhambi nyingi humo ndani. Maana yake kuna siri na dhambi nyingi ndani mwake. Kwa ukiona something you are doing is very secretive na unahisi kitu watu wakikijua nitapata aibu, hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe. Afichaye dhambi atafanyaje? Dhambi huzaa dhambi nyingine. Dhambi huzaa dhambi nyingine. Niwape ushuhuda. Mimi tukisema siku zote tunaimba sisi Yesu ni Bwana, si ndio? Kweli Mungu ametubadilisha. Niwape ushuhuda wa maisha yangu. Mimi advance maisha yangu yalikuwa ni messy. Advance yalikuwa ni messy. Advance kuna kitu nilikifanya ilikuwa ni dhambi, ikazaa dhambi nyingine. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni dhambi ya uongo. Nilidanganya. Bwana asifiwe. Waongo wenzangu, sio wenzangu mimi tena. Waongo ambao mjue. Sawa? Kuna watu wanafikiri dhambi ni uzinzi, umeua, umekaba, umeenda kuvamia sheli, umefanyaje? Hapana. Dhambi yoyote ile ina matokeo yake hata kama itachukua muda, kwa sababu dhambi ina tabia ya kuzaa. Mimi nilidanganya. Nilifika form 5, tulifanya mtihani wa kwanza wa mwezi wa 9. Nikafaulu vizuri, nikapata 1. So unajua ndio introduction to chemistry, si ndio? Nikafaulu vizuri. Chuma kaja mwezi wa 12, nikapata 3. Si ndio? Namwambiaje mama? How do I talk to her? Wakati nilipata 1, nilipata 3. Kilichotokea ni kwamba hivi, siku ambayo tunaenda nyumbani tukapewa matokeo, kila mmoja akapewa matokeo. Lakini mimi nikafika nyumbani kimya, nikaondoka, likizo imesha kimya. Nikamwambia mama, matokeo bado. Matokeo bado. Nimefika nyumbani, nimefika shuleni, tumerudi, tumefungua. We, matokeo bado tu. Mama, matokeo bado. Hapo nashindwa naongea nini? Kwanza nimeanza na usiri, si ndio? Naficha. Nimeficha. Kibaya zaidi, aliyenigawia matokeo ambaye ni madamu wetu wa darasa ni rafiki yake mama. Wewe umekanyaga vibaya na kuonea huruma. Yaani ni rafiki yake nani? Rafiki yake mama. Akampigia. Matokeo bado. He, matokeo bado. Imekuwaje? Mbona Erick ananiambia matokeo bado? Erick nimempa mwenyewe, nimemuita mwenyewe darasani, nimempa matokeo na ripoti. Ha. Ilikuwa ni kimbembe. Alafu sikutegemea kama ingekuwa ni issue kubwa sana. Nikaja mama, yalitoka tu lakini it was a big issue. Ndivyo the devil anajaribu kukushawishi. Anatumia vitu vidogo sana ambavyo vina matokeo makubwa kwenye maisha yako kukuangamiza ili usigundue. Bwana asifiwe. Sometimes anatumia hata watu ambao unawapenda zaidi, wa karibu zaidi kukuangusha ili uone ni kitu sahihi. Even he can use even your parent to make you down. Bwana asifiwe. So baada ya kudanganya, mama akaja shuleni. Sikuamini, nilikuwa nasoma Iringa, mama alikuwa anakaa Njombe, akatoka Njombe akaja shuleni. Nimedanganya nini? Matokeo. Yani niliyasigina vibaya kwa sababu mwalimu aliyekuwa, mimi nilikuwa ni katibu wa UKWATA. Mungu anisamehe. Nilikuwa ni katibu wa UKWATA, wale ambao wana UKWATA mnajua. Alafu mwalimu wa mlezi wangu mimi wa UKWATA alikuwa ni mwalimu wa academic. Kwa alipofika akaenda kwa mwalimu wa nini? Wa taaluma. Nikaitwa ofisini. Nikajua tu mambo yatakuwa mambo ya UKWATA UKWATA huko nini. Namkuta mama yuko ndani. Nahamishwa au inakuwaje? Mama yuko ndani. Amekasirika vibaya mno. Nikasema nini? Hakuniambia kama anakuja. Nilipigwa vibaya sana siku ile na mwalimu. Sikuamini kama ni mwalimu wangu mlezi ananiambia Bwana Yesu asifiwe. Sikuamini. Nilipigwa vibaya sana siku ile. Ushakupigwa unashangaa what's happening? Ndio nikashangaa tu giza, si ndio? Yes. Nilipigwa sana.
Haikutosha, baada hapo mama aliongea maneno mengi sana, alinungunika, ilikuwa imenidanganya hivi na afu siku, what's happening? Mbona kama ilikuwa ni issue ya kawaida tu. Kudanganya tu mama, matokeo bado. Ilikuwa ni issue ya kawaida, lakini matokeo yake nilipigwa, alafu nilichokuja kuambiwa na mwalimu, kaandike notes zote upya uje unionyeshe siku ya Jumatatu. Watu wa Chandi mnajua, mmesoma zile Chandi zilivyonena hivi. Sasa uandike notes za kemia, biology na physics, ukampelekea Jumatatu na wiki hii kuandika notes down kumpelekea ukaripoti. Mama aliongea maneno mengi, akanisamea, akaisha, akaondoka. Kabaki mimi na nani? Na mwalimu wa taaluma. Mwisho wa siku sikuweza kufanikisha yale malengo ya kumaliza hizo notes. Afu na sikwenda kuripoti. Akanifungia kimya kama wiki mbili hivi. Siku inayofuata, wiki inayofuata Jumatatu nikaitwa assembly, sema assemble, na mwalimu wa academic. Erick Msangwa, njoo. Nikasogea hapa nikasema tayari. Nilikula huo mtama mmoja, nikaanguka chini, nikala na kofi, alafu fimbo zikaendelea. Alafu ndo akaanza kuongea mwalimu, nini kilitokea? Bwana asifiwe sana. Cha kwanza nimeharibu tayari sura ya Mungu. Mimi ni katibu wa UKWATA. Nimeshachafua tayari. Muona matokeo? Matokeo ya dhambi nimeshachafua tayari. Sio tu kwangu mimi na familia yangu na ndugu zangu, hata kwa wale ambao walikuwa wananiangalia mimi kama kiongozi wao, nimeshawaangusha. Alafu ilikuwa ni issue ndogo tu. You see? Ikazana mambo mengine ya ajabu zaidi. Huko mbeleni ndo mambo yakavuruga, kwa sababu psychologically sikuishi kwa amani kabisa shuleni. Hata moyo wa kusoma ukaisha. Yaani the way kunitocha mbele za watu. Mimi na status kama ni katibu, wananijua mimi ni katibu. Ikaniumiza kisaikolojia kabisa, ikanitoa kwenye ile kosi kufanya chochote. Alisha kuniita kila siku na kunipiga. Ilifika sehemu nikaacha, na marafiki zangu ambao nilikuwa nao walikuwa ni watumishi wenzangu. Yaani mambo yalibadilika, nikawa natoroka naenda Joint Mass huko. Tulikuwa turuhusiwi kutoka kipindi hicho. Natoroka naenda Joint Mass, nalala huko huko, yani mambo yalikuwa hovyo hovyo. Siku nikaamua mimi sitaki shule tena. Nikachukua tranka langu, nilikuwa na simu, sijui simu nilipata wapi. Nilikuwa na simu, tulikuwa turuhusiwi. Nikatoroka. Nikaenda zangu Iringa mjini, kwa sababu tulikuwa tunasoma Tosamaganga kama mnakufahamu. Tukaenda Iringa mjini kwa kaka yangu, nikamwambia kaka, mimi nimeacha shule, sitaki tena. Muda umeisha, siwezi kuifika hata hiyo wani mnayoitaka. Siwezi, nime give up, niache. Ilipigwa simu moja ya mama, aliongea. Mbona nilibeba matranka nikarudi shuleni. Unajua mama akianza kuongea, mama basi, basi mama basi. Sio kaongea na mambo mengine ambayo nikashindwa kufanikiwa baadaye. Narudi nimepanda hais na mwalimu wa nidhamu. Aha. Hapo na makosa matatu. Nina simu, nimevaa nguo za nyumbani ninavyotoka, sijaomba ruhusa. Amekaa kule mbele, ninavyoingia nikahisi kama hajaniona. Kumbe tukaenda nikahisi kama hajaniona hivi. Sasa kabla hujafika hapo eti chuoni, shuleni kuna sehemu unashuka ndio unaingia, kuna shortcut ya kuingia shuleni. Alafu daladala inaendelea mbele, kuna sehemu official ambayo kuna kituo ambacho ndio unaingia. Kwa hiyo mimi nikashuka kwenye njia panda pale, nikaacha mwalimu aendelee, mimi niingie nimuwai. Kumbe na yeye ananifanyaje? Tunawindana. Kwa hiyo kwenye ile chocho ya shuleni natokea tu mwanaume hivi, leta simu. Nilishikwa shati hivi. Unajua advance walivyo walimu wa advance walivyo na wakatili. Nikashikwa shati, twende kwenye ofisi ya nidhamu. Yakaandikwa makosa yangu, kesho kuna kikao cha nidhamu. Niliitwa ofisini, walimu walikuwa wengi sana. Wewe kesi umepigwa juzi, umepigwa, usema umepabizwa hapa. Bado usikii tu mtoto, una kiburi wewe. Sasa Mungu, mimi kudanganya matokeo hajatoka. Umeona ninavyokuja? You see? Sasa kwa makosa yale, kwa sababu yalikuwa ni mengi, unajua. Ushaona mtu sasa ana makosa mengi, sasa ifike sasa asamehewe dhambi zote. Kilichofanyika ni kwamba kuna mwalimu wa social, mambo ya social, mambo ya jamii. Sasa huyu sio wa kupigwa. Yaani hicho kiamua kwenye kile kikao, huyu sio wa kupigwa tena, sio wa kupewa adhabu tena, tu aongee tu sasa kwa namna ya saikolojia, waongee tu na mwalimu wa social, mambo yafanyaje? Maana it was psychological thing. Iliharibu hata saikolojia yangu mimi, nilishindwa kusoma. Lakini makosa yote yakafutwa. Wenzangu hawakuamini kama nimesamehewa makosa yote yale. Kwa tunaposema Mungu ametubadilisha, ametubadilisha kweli. So, dhambi huzaa Dhambi nyingine. It may be a very small thing ambacho shetani anakitumia ili usiweze kudetect. Dhambi inashawishi. Andika dhambi inashawishi. Dhambi inashawishi. Kama nilivyowaambia, dhambi inavutia na inakupa raha ya muda mfupi. Raha yake ni ya muda mfupi, lakini majuto yake ni ya kitambo kirefu sana. Bwana asifiwe. Kuiba kuna raha yake, si ndio? Ukishaiba hela yako ambayo umeiba itakupa raha ya muda mfupi. Bwana asifiwe. Ukizini na mwanamke utapata raha ya muda mfupi ambayo mwisho wake matokeo yake ni mabaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukidanganya utapata ahueni ya muda mfupi. Ilinipa comfortability mimi ya muda ule kwamba mama asinisumbue matokeo kwamba hayajatoka. Lakini majuto yake yalikuwa ni ya milele. So inakupa raha ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Kuja niwaambie, kuna vitu ambavyo tumevipa kipaumbele kwenye maisha yetu ambavyo matokeo yake ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanacheza PS? I'm going to talk things ambavyo vinatupa addictions. PS, si ndio? Boys mpo, si ndio? Boys si mpo, wanaume. PS ni vitu vyenu, si ndio? FIFA, si ndio? Wanawake au wadada, TikTok, right? Si ndio? Ndio. Kwa wote masturbation, si ndio? Ngono zembe, si ndio? Vinakupa raha ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mnisamee, mshazoea injili ya ile Bwana atakubariki, Bwana atakuinua, atakuweka pali pa juu. Sawa, leo tunakwenda kuangalia kitu ambacho kitatufanya tufikie mahali pa juu. Haleluya. Haleluya. Yes, wapendwa, tumeshazoea kusikia maneno matamu matamu. Lakini injili ya msalaba hatuipendi kwa sababu inagusa moja kwa moja matendo yetu. Dhambi, moja ya tabia ya dhambi inaleta addiction, uraibu. Hii ni bracket, uraibu kwa Kiswahili. Inaleta addiction. Sijui dhambi unayofanya, lakini when you do it inakupa addiction. Kuna kitu kwenye mwili kinaitwa dopamine, kinakupa raha. Bwana asifiwe. Wale wanaovuta bangi, wanaochoma sindano, wanaodunga madawa, wanapata hicho kitu. Dopamine inawapa raha, yani anasikia raha sana. The same applies ukivuta bangi, ukifanya masturbation, ukifanya ngono, unasikia raha. Yani unapata si ndio eh? Si ndio? Yani kuna namna ukifanya dhambi inakuvutia. Kuna namna ukisikiza nyimbo fulani ukizicheza zinakupa raha fulani. Kuna namna ahueni, una starehe fulani. Haleluya. Ubaya wa dhambi haiangalii wewe ni nani. Daudi alikuwa ni mwana wa Mungu, mtu wa karibu sana na Mungu, lakini alifanya dhambi na alikuwa ni uzinzi. So anytime anawinda, dhambi iko mlangoni kwako inakuotea. Haiangalii umevaa joo, umevaa kofia, haiangalii una cheo gani, inakuvamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa kila mmoja amekaa chini anamsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Bwana asifiwe. Hata mimi na wewe tumekaa chini tunamsikiliza Bwana anasema nini, kwa sababu dhambi haiangalii cheo, haiangalii kabila, rangi. Haleluya. Kitu ambacho inabidi we have to implement katika maisha yetu ni kuachana na dhambi. Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni kitu ambacho kinaangusha destiny yetu. Hata kama dhambi zako sio katika, hazijaingia katika zile top 10 ambazo zinatajwa, wizi, uzinzi, vuta bangi, hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanaweza kujiona ni watakatifu kwa sababu kuna dhambi fulani fulani ambazo ni maarufu hazifanyi. Ah, niko safi. No, you are not. Even gossiping, wadada, gossiping inakufanya usimuone Mungu. Inaua karama yako, inaua destiny yako. Na nowadays shetani ana normalize things, anafanya vitu viwe vya kawaida. Yaani dhambi anaihalalisha. Nowadays ukiingia kwenye Instagram unakuta kuna gossiping group, si ndio? Huko mambo yapo clear.
Mimi nikiingia kwenye WhatsApp yangu kuna zile suggestions za hizi channels zimeandikwa, si ndio? Mahaba. Na ina followers 300, followers 300,000. Unaweza hao wote wameshaenda na maji. Si ndio? Si ndio? Nowadays shetani ana normalize things ili uone vitu ni vya kawaida, uvifanye usikie kwamba ni vya kawaida. Bwana asifiwe. Siku hizi kulala na mdada kabla ya ndoa ni kitu cha kawaida, lakini sio sahihi. Kila ambacho nakiona ni cha kawaida haimaanishi kipo sahihi. Bwana asifiwe. Hata kama ni utamaduni wa kwenu nyie wa kabila lenu, lakini kama sio sahihi, sio sahihi tu. Maji hayachangamani na mafuta hata siku moja. Hata unormalize vipi, hata taifa lipitishe kwamba ushoga umepitishwa, kama sio sahihi, roho hairuhusu, sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. So dhambi hushawishi pia. Kwa shetani anatumia ushawishi kuona mambo ni ya kawaida. Anatumia watu wenye ushawishi. Hawa wenzetu wa kijani, si ndio? Wa kijani wanatumia watu wenye ushawishi mkubwa kupata followers na wapiga kura wengi, si ndio? Hawezi kuja kunitumia mimi huko ambao hata hawanijui huko. Watamuita Diamond Platnumz, Harmonize kwa sababu wana ushawishi. Ndivyo hivyo shetani anatumia watu wenye nguvu kubwa kushawishi jamii kuharibu. Na bad enough, watu wenye ushawishi ndio watu wenye watu wengi zaidi, na ndio ambao wako mikononi kwa shetani. Bwana asifiwe. Jamani, ukweli ni huu hapa, ya kwamba kwa Mungu sio kwepesi, ndio maana ni wachache. Jeshini ukienda wanakuambia hivi, lazima iwe ngumu ili wawe nayo nini? Wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijakuhubiria uwe perfect. Roho Mtakatifu aongee na wewe uwe kama malaika. Anataka umtumaini yeye. Anataka umtegemee yeye. Listen, Paulo anasema hivi, nitajisifia katika udhaifu wangu kwa furaha. Anasema kabisa katika udhaifu wangu kwa furaha, maana katika udhaifu wangu neema ya Bwana hutimia. Haleluya. So sijaja hapa kukufanya ujione kwamba wewe ni mtu ambaye una dhambi sana kuliko wengine. Hapana. Nimekuja kukuambia kwamba hivi, yani hiyo madhaifu ambayo ameweka ndani, yani ameweka ndani kwenye tabia yako, kwenye maisha yako, Mungu aliweka makusudi kabisa ili aweze kutoa utukufu. Kama tungekuwa wote malaika, what's happening? Utukufu ungetoka wapi? Lazima uwe weak, Bwana ajitwalie utukufu wake. So, katika udhaifu ambao unao, just be proud of yourself, but do not tolerate it. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi hupofusha. Andika, dhambi hupofusha. Dhambi inakufanya usione mbele. Usione mbele. Na kuna wengine wanafanya dhambi kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe. Ukiona wanafanya dhambi kwa sababu ya upendo, something is not right. Bwana asifiwe sana. Sometimes hata katika mahusiano ambayo unayo, yawe ni ya kirafiki, yawe ni ya kimapenzi, yawe ni baba na mama, kuna watu wanalazimika kuimplement some of the things kwa sababu ya upendo walionao kwa mtu ambaye amemshawishi. Za baba na mama wakiniacha, baba na mama, naisikia, wakiniacha sitarudi, sitarudi. Mnaijua eh? Huyu mtu ana akili kwamba hivi hata kitu kionekane ni sahihi machoni kwa wanadamu, nipo tayari mniache, sitarudi. Manake hata wanaonipenda wakinishawishi kufanya kitu sitakihitaji kwa sababu sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, naomba tufungue Yohana 15 mstari wa 5. Diana, naomba nisomee. Yohana 15 mstari wa 5. Yes.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Anyways, Nataka ufahamu kwamba kitu kikubwa ambacho we have to know. I know we are fighting our addiction. I know we are fighting dhambi ambazo zinatusumbua ndani mwetu. Kuna watu wamerelax, they don't, yani wamesha accept hii dhambi ni ya kwangu sasa, nimetulia. Lakini I know kuna watu mnapigana na dhambi. Kaini anaambiwa hivi, dhambi iko mlangoni. Hakuishia hapo, akasema ya kupasa uishinde. Manake unapaswa uishinde dhambi ambayo ipo ndani mwako. You have to overcome it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kupigana na dhambi peke yako. Baada ya siku 2 utarudi kule kule. After 2 weeks utarudi kule kule. Huwezi kupigana na masturbation ukasema nimeacha. Huwezi kupigana na kuvuta bangi. Huwezi kupigana na gossiping. Huwezi kupigana na kudanganya. Huwezi kupigana nako. Ngoja nikwambie, katika uumbaji wetu tulivyoumbwa kuna kitu kinaitwa character na personalities. Personality ni utu ambao tunao. Yaani wewe ni mtu fulani, ni mcheshi. Kama chukue Brian, kaka Brian yuko wapi? Ametoka. Kaka Brian ni mcheshi, si ndio? Yaani hii ni personality ambayo anayo yeye. Hiyo ni mcheshi. You can't, huwezi kuifuta. You can't edit it. Lakini pia mtu yoyote ana personality, lakini pia ana character. Character inajumuisha tabia ambazo zinafanyaje? Mjumuisho wa tabia zako zote. Some of the people, they can define you by your character. Wewe naye ni muongo muongo tu. Ukiona hivyo ujue manake tabia ambayo imekutawala ni nini? Uongo. Mzizi mzizi tu. Tabia ambayo imekutawala ni nini? Ni mtu wa kuropoka ropoka, manake tabia ambayo imetawala ni kuropoka ropo. Hizo they can be eradicated. They can be edited na kutolewa. You can fight it. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na nguvu ndani mwako. Hapa mwishoni anasema hivi, pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Hawa motivational speaker wasije wakakudanganya kukwambia ili uweze kuacha bangi ukae miezi 6 utakuwa umeshaacha. Unarudi. Unarudi. Ni kweli they can give you something to fight bodily katika namna ya mwili. Lakini kama roho haijakombolewa haina nguvu, unarudi. Lakini kama ufahamu hujakombolewa hauna nguvu, unarudi. Niliwaambia kati ya sehemu ambazo naziogopa katika mwili wa binadamu ni ufahamu. Nowadays shetani anadili na ufahamu isivyo kawaida. Kwa sababu ngoja nikwambie, shetani haji the way you think he will come. Yaani akuletee msichana hivi kabisa, Erick, mimi nakupenda, anakushikashika hivi, unajua kabisa hii ni dhambi. Sio mjinga hivyo. Ana akili, he is very smart. Yaani akuletee vitu kipo clear hivi. Anakuja kwa namna ambayo you won't detect it kwamba huyu ni shetani. Only Jesus detected it. Akamwambia Petro, ondoka. Akafanya, akamwambiaje? Rudi nyuma nini? Alikuwa ni mtu wa karibu sana Petro. Kama una nguvu kudetect kwamba huyu ni shetani ni ngumu kwa sababu ni mtu wa karibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So katika haya usitegemee, Biblia imesema hivi, wala usitegemee akili zako wala nguvu zako mwenyewe, si ndio? Ila Bwana. Maana you have to depend on him. Alikufa msalabani, ngoja nikwambie. Alikufa msalabani kwa ajili ya deni la dhambi zangu. Kwa nini alikufa msalabani? Alikufa kwa ajili yangu mimi. Manake he died instead of me, badala yangu mimi. Kwa manake Yesu angegoma kufa msalabani, ambaye angekufa ni nani? Ni nani? Ni mimi, si ndio? Si ndio? Lakini alikufa kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Mwisho wa dhambi ni mauti. Matokeo ya dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa today we are going to declare. Bwana asifiwe. We are going to declare. Cha kwanza, you have to cast out, kukiri kwamba Bwana ndiye mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe.
Lakini kabla ya hapo, Bwana asifiwe, Mungu ni mtakatifu na ni msafi na ni Roho Takatifu. Haiwezi kukaa mahali pa nini? Pachafu. Kwa lazima umkatae shetani na kazi zake, ndivyo Yesu aingie. Do you know kwa nini unaishi the way you are? Kwa sababu ya maamuzi uliyochukua. Na maamuzi unayochukua yanategemea na ufahamu wa akili yako. Na ufahamu wa akili yako unategemea kipi ambacho kinaingia kwenye ufahamu wako. Kwa maana yake maamuzi ya maisha yako ni kile ambacho unakiingiza. Ukiingiza power, yatakayotoka ni power. Ukiingiza sukari, yatakayotoka ni sukari. Ukiingiza neno la Mungu, yatakayotoka ni uzima, tena uzima tele. Bwana asifiwe. Hakuna nafasi, hakuna sehemu tatu, ni nafasi mbili tu, kwa Mungu, kwa shetani. Hakuna saidi tatu, ni saidi mbili tu. Anavyosema anazunguka kuwinda kama simba ungurumaye, anazunguka kuwinda porini. Manake hivi, ukitoka nje ya uwepo wa Mungu, Satan is here. Bwana asifiwe. Iko mlangoni. Sipo kwenye uwepo wa Mungu, anaambiwa ipo mlangoni. Manake akitoka nje, Satan is here. Akitoka nje, Satan is here. Bwana asifiwe sana. Kwa maana yake nyie ambao mpo nuruni, you have to be very careful, kwa sababu mnawindwa. Shetani hawezi kuinda watu walio wa kwake. Hawezi kuinda watu walio wa kwake. Sometimes I was asking myself, kwa nini Mungu watu wenye dhambi wanafanikiwa kwa sana kuliko sisi? Sisi ambao tunanena kwa lugha. Si ndio? Mungu wetu ni Mungu wa principles. Hajalishi ata apply nani zitampa mafanikio. Hajalishi ataongea nani, atazifanya nani, itampa mafanikio. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie, mbinguni utaenda. Si ndio watumishi? Mbinguni tutaenda. Lakini maisha ya dunia yatakuwa magumu kwa sababu ya principle tusipozifuata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame. Kitu cha kwanza ambacho inabidi ukifahamu, you have to declare by your words kwamba namkataa shetani, kwamba shetani hana nafasi katika maisha yangu. Leo hii nimeamua kumkataa shetani katika maisha yangu. Usiku wa leo you have to declare that kwamba shetani huna nafasi katika moyo wangu. Haijalishi yaliingia mangapi yakanichafua image yangu, yakachafua moyo wangu, nikakaa mbali na Mungu kwa muda wa kiasi gani, lakini today I'm going to declare kwamba shetani huna nguvu ndani mwangu. That's the very first thing you have to declare. Shetani huna nafasi ndani mwangu. Kuna watu huduma hazitembei, kuna watu masomo hayatembei kwa sababu baraka za rohoni zilikwisha kuachiliwa. Baba anavyonyosha mkono, anavyosema mwanangu umepokea kuinuliwa, zimeachiliwa rohoni. Lakini kama ufahamu hujaamua kung'amua na kumruhusu Yesu aachilie baraka zitokee katika ulimwengu wa mwili, nothing gonna happen. Kama ufahamu hujatambua namna ya kuchukua baraka za zile za rohoni kuzimanifest katika mwili, nothing gonna happen. Zitabaki rohoni kama zilivyo. So the first thing you have to declare kwamba shetani na kukataa kuanzia siku ya leo. Haijalishi rohoni nina nguvu kiasi gani, lakini mamlaka yapo ulimini mwangu, ninakwenda kutamka kwamba huna nafasi ndani mwangu. Cha pili, utampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Manake umeruhusu maisha yako yatawaliwe na nani? Na Mungu peke yake. The way you live, the way you eat, the way you sleep, the way you talk, like Jesus. Like him. Like Jesus. Team naiomba hapa mbele. Unaweza kufunika macho yako hapo ulipo. Mimi sijui dhambi gani inakusumbua.
Sijui ina ukubwa gani, I don't know. Hii ni siri kati ya wewe na Mungu wako. Hii ni siri kati ya wewe na moyo wako. Afichaye dhambi hafanikiwi, bali aziungamaye atapata rehema. Don't hide it. Don't hide it. Mwambie Mungu, mwambie Mungu kweli nimefanya dhambi. Hata kama zingine sizifahamu, hata zingine nimefanya kwa makusudi au kwa bahati mbaya, lakini nina submit kila kitu mikononi mwako. I submit my life. I submit my everything.